Dirisha dogo la usajili linafungwa leo saa 5 dakika 59 za usiku, manake saa 6 kasoro dakika 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Ikifika saa 6 kamili hakutakuwa na timu yoyote ambayo itaruhusiwa kuweza kufanya usajili. Yanga wamekamilisha usajili wa mshambuliaji ambaye huyu ni raia kutokea pale nchini Burundi kwa mujibu wa inavyoonyesha kwenye taarifa zake, lakini Yanga tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wake na wamethibitisha kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa mtandao wa kijamii. Wameandika karibu Jangwani, karibu timu ya wananchi, Fiston Abdul Razak, mtambo wa mabao, fundi wa mpira. Halafu akamalizia kuandika timu ya wananchi imenoga msimu huu, wakaweka emoji ya fire hivi. Alafu wamemalizia pia kumention, wakaweka hashtag daima mbele nyuma mwiko, Fiston Abdul Razak, you are now green and yellow. Ndivyo ambavyo taarifa imeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga. Kwa hiyo nimeona nikufahamishe rasmi Yanga wamekamilisha usajili huo na pengine ndo ukawa usajili wa mwisho au wakafunga dirisha kwa staili hiyo. Nazungumzia Yanga, lakini tusubiri saa 5 dakika 59, chochote kinaweza kutokea. Labda nikukumbushe tu, Fiston Abdul Razak amezaliwa Septemba 5 ya mwaka 1993, kwa hiyo ana miaka 23 hivi sasa. Lakini amezaliwa Bujumbura pale Burundi pale, na urefu wake ni 1.7, lakini nafasi ni ya ushambuliaji anayocheza, na timu ambayo alikuwa anaicheza ya mwisho ilikuwa ni Enip Sports Club, ndipo ambako alikuwa anacheza nyota huyo, au ndiko ambako ametokea. Lakini amechezea vilabu tofauti tofauti kwa kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2012 alichezea LLB Academic. Baada ya hapo mwaka 2012 akaenda Rayon Sports, na mwaka 2013 akachezea Dabres Noels kwa jinsi ambavyo inaonyesha, lakini 14 15 amecheza Sofapaka na alicheza michezo 19 na akapachika mabao 12 kwenye michezo 19 ambayo alicheza. Lakini msimu wa 15 aliondoka mpaka msimu wa mwaka 2017 ambapo alikwenda au alikuwa Mamelodi Sundowns ya pale Afrika ya Kusini. Licha ya kwamba hakupata nafasi ya kuweza kucheza, aliondoka na kwenda Bloemfontein Celtic kwa mkopo ambako alicheza michezo 31 huko na alipachika mabao 5. Lakini mwaka 2017 huo huo akarejea tena kwenye klabu nyingine inafahamika kama De Agosto ambako pia na kwenyewe hakupata nafasi. Baadaye akaenda Al-Zawraa mwaka 2018, alafu baada ya hapo 18 19 akacheza JS Kabylie ambako alicheza michezo 6 tu, alafu baada ya hapo akahamia katika klabu ya Enep, ndiko ambako ametokea huko Enep, na hii ni klabu ambayo inapatikana kule nchini Misri, nazungumzia Egypt, Cairo pale ndiko ambako inapatikana na inashiriki ligi kuu ya nchini Misri. Kwa hiyo kifaa kimetokea Enep na ametua rasmi kwenye kikosi cha Yanga, na pia ni mchezaji ambaye amekuwa akiitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Bujumbura pale, nazungumzia timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo rasmi amejiunga na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Yanga. Nikijaribu kupitia baadhi ya maoni ya wadau kwenye kile ambacho wamekiandika kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga kwa haraka kidogo hapa. Lakini nikianzia kwenye ukurasa wa Engineer Hersi Said mwenyewe ameandika pia karibu timu ya wananchi, Fiston Abdul Razak, alafu aka mention hapo Na baadhi ya watu wamecomment hapo. Mwingine anasema Hersi safi sana mkuu. Haya, mwingine anasema kwamba mimi ndo wa kwanza nimemuona, anasema kwamba nijibu ni vimbe engineer. Haya, mwingine ameandika anasema kwamba safi sana. Mwingine anasema kwamba kule Chikwende limebuma watakoma mwaka huu. Haya, mwingine anasema kwamba imeisha hiyo. Huyu ni nani engineer? Sasa engineer anaona kujibu itakuwa ni tabu. Huyo jamaa anafahamika kama Fiston Abdul Razak, mchezaji rasmi wa Yanga. Lakini mwingine anasema kwamba daima mbele nyuma mwiko, watajua huyu mwamba kazi nzuri viongozi wetu. Ndivyo ambavyo wameandika. Mwingine anasema kwamba sema sisi wachezaji wetu wanajituma hadi nao tunafanya vizuri, watani zetu wasajili watu kweli. Ndivyo ambavyo ameandika ujumbe wake. Mwingine anasema asante engineer, welcome mwamba Fiston, karibu timu ya wananchi. Haya, Sapong mwingine huyo ametuletea, ndivyo ambavyo ameandika. Kwa hiyo rasmi Fiston Abdul Razak ni mali ya wanajangwani au mali ya Yanga kwa mujibu wa taarifa ambayo wamethibitisha wao wenyewe au taarifa ambayo imewekwa wazi na wao wenyewe. Hata Fiston Abdul Razak nimepitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, ameweka rangi za njano zimetawala sana kule na anathibitisha. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imekuwa na amejikaribisha au unaweza kusema kwamba amethibitisha kwamba mwamba ataitumikia klabu hiyo ya Yanga. Japokuwa nafikiri kwenye application ya Yanga kule watakuwa wameainisha na kueleza kwamba ni miaka mingapi inaendelea kufuatilia, lakini kuhusiana na hilo alafu nitakuja nikufahamishe hapa kwamba mwamba amesaini kandarasi ya miaka mingapi ya kuweza kuitumikia Yanga, na nafikiri utakuwa ndio usajili wa mwisho. Mwenyewe anajiita Fiston 4G. Kwa hiyo tarajie vitu vikubwa na vitu vizuri kutoka kwa Fiston 4G kama ambavyo yeye anajiita, licha ya kwamba kuna 5G sasa hivi. Kwa hiyo 4G ndio hiyo hapo imemwaga wino rasmi, na nafikiri bado hajawasili hapa nchini Tanzania, na nafikiri taratibu na lini atawasili tutaendelea kuweza kufahamishana kwenye taarifa zitakazokuwa zinafuata kupitia hapa. Nikukumbushe tu ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo, rahisi sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo utakuwa wa kwanza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi baadaye. Tena tusubirie nani mwingine ambaye atatambulishwa pale Jangwani.
Kwani shida nini?
Wape salamu.